Majina naitwa Isa Mlela, ni mhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu TFS wilaya Songea. Leo tuko hapa katika shamba la Aviv kwa ajili ya kuendeleza zoezi letu la upandaji wa miti, kwa sababu zoezi lilizinduliwa pale manispaa ya Songea katika milima yetu ya Matogoro tarehe 4 mwezi huu na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo huu hapa tulipokuja ni mwendelezo wa zoezi lile la upandaji wa miti, na tunaendelea. Kesho tutakuwa kwenye milima ya Lihanje ili kuendeleza zoezi letu la upandaji wa miti. Kwa kama tulivyosema mwanzo wakati wa uzinduzi kwamba mkoa wa Ruvuma unatarajia kupanda zaidi ya miti milioni 6,900,000 kwa mkoa mzima, lakini wilaya yetu ya Songea tunatarajia kupanda miti milioni 1,200,000. Sasa hii ni miongoni mwa lile zoezi, mwendelezo wa zoezi letu la upandaji wa miti, na tutaendelea mpaka mwisho wa mvua. Na miti hii tunaizalisha katika kitalu chetu cha Matogoro ambapo tunagawa wananchi, lakini pia tunapanda kwenye taasisi za serikali, tunapanda kwenye taasisi binafsi, watu binafsi, lakini kwenye mashamba ya serikali, kuhakikisha tufikishe lengo letu lile la miti milioni 6,900,000 kwa mkoa mzima, lakini kwa wilaya milioni 1,200,000.
Kwa mtu akihitaji miti anaweza tu akaja kwenu.
Ya miti kwa kweli tunagawa miti bure kwa mwananchi yote mwenye kuhitaji miti, taasisi yoyote ya dini, taasisi ya kiraia, taasisi ya serikali, tunagawa miti hii bure kwa ajili ya kusapoti watu waweze kuendelea kufanya marudisho pale ambapo eneo liliharibika.
Na ni miti ya aina gani ambayo mnagawa?
Tuna miti ya aina tofauti tofauti, tuna miti ya mbao, tuna miti ya matunda, lakini pia tuna miti ya vyanzo vya maji. Kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatunzwa, lakini pia kuhakikisha mtu akipanda anaweza akauza akapata kipato, lakini pia kwa miti ya matunda mtu anaweza akapanda labda shuleni, nyumbani kwake kwa ajili ya kupata kuongeza lishe ya familia yake.
Mtu akihitaji miti anaipataje yani? Aende wapi?
Akihitaji miti mtu anaandika barua ofisi ya mhifadhi wa wilaya pale, lakini baada ya hapo anakwenda kuchukua kitaluni. Kwa hiyo process ni fupi tu, ni kwamba anaandika barua kuomba miti kadhaa, atahitaji aina, atataja idadi, lakini baada ya hapo anaenda kuchukua miti. Tunagawa bure, hatuuzi mche hata mmoja.
Naitwa Evarista Ntala. Kiujumla uhamasishaji kwa leo ni mkubwa na wananchi wamenufaika nao, ndio maana wamejitokeza kwa wingi kuja kupanda miti. Kwa sababu wanasema kauli mbiu kwamba ukiyatunza yatakutunza, pia ukiharibu yatakuharibu na kizazi kijacho. Kwa hiyo wananchi wangu nimejaribu kuwaelimisha nao wamejitolea kwa moyo mmoja kuja kupanda miti ili kuyaweka mazingira kwenye hali ya usafi. Na zangu mimi kwa wananchi ni kwamba waendelee kutunza miti kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Lakini pia leo tunapanda miti hapa, tukitoka pia kwenye kijiji chetu, kutoka hapa kwenye kampuni, ina maana tunaenda kwenye kijiji chetu pia tutaendelea kupanda miti, tutapanda majumbani, lakini pia tutapanda sehemu ambayo tunaona imeharibiwa. Tutaendelea na huo mchakato kwa siku zote, tunatunza, tutasio kwamba tutaiacha, tutakavyoipanda na maana tutazidi kuifuatilia ili iweze kutupa hewa safi. Kuna sheria ambayo tumeitunza kwamba atakayekata miti atachukuliwa sheria, lakini pia wao kama wao wamesema hawatakuwa tayari kuharibu miti kwa sababu ya changamoto tulizozipata kutokana na miti kuharibiwa kwa upande wa namna nyingine. Kuna sehemu nyingine iliharibiwa, lakini walivyoona umuhimu wa kuja kupanda miti na maporomoko ya mvua zilizopita, wameona wako tayari wao kuja kupanda na kuendelea kuitunza.
Ni mwenyekiti wa kitongoji mtaa wa Lipokela Kati. Zoezi hili kwa ujumla tumelipokea vizuri na mwitikio umekuwa ni mzuri. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutuletea hili zoezi. Tunaomba pia liendelee kuwa endelevu. Kiujumla tumepokea vizuri, kama unavyoona wananchi wameitika, wito ni mzuri. Ndio hivyo.
Katika eneo lako hili hapa labda changamoto ni kubwa.
Mwanzoni ilikuwa ni uchomaji mkaa, lakini sasa hizi naona hili zoezi la uchomaji mkaa kwa hapa kijijini halipo. Lakini changamoto kubwa ni mashamba. Yaani wananchi hawana maeneo ya kulima. Kwa maana hiyo ndio kama unavyoona wanaingia huku milimani wanafanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo upoteaji wa miti unasababisha hasa kwa shughuli za kilimo. Kwa upande wa uchomaji mkaa sasa hizi sio sana, yani zoezi kwa hapa kijijini halipo. Natoa yani ushauri wangu kwa wananchi wenzangu ni kwamba tuitunze hii miti ili tutunze mazingira yetu, kwa sababu sasa hizi ni mazingira haya kwa kweli yamekuwa sio rafiki sana. Unaona kuna kama ile maporomoko, mvua ikija, yani nyumba za watu pia zinataka kama kuharibika hivi, afu makorongo mengi yanasababisha na miti kutokuwepo, yani pamekuwa kama jangwa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wananchi wenzangu, tutunze miti ili tutunze.
Naitwa Celestini Haule, mkazi wa Lipokela, kitongoji cha Miembeni. Ndo hapo mzaliwa wa hapa na kusoma kabisa hapa hapa. Shule yangu ya msingi nimemaliza hapa.
Yaani kutokana na hali hii mlioifika nayo hii, hata sisi tunashukuru kwa sababu saa hizi kuna hali ngumu sana ya mvua. Hii miti sio yenyewe. Hii hapa palikuwa na miti hata wewe huwezi kuushika hata mmoja hapa. Lakini sasa kutokana na hali na uharibifu wa watu na nini, ndio maana miti imepungua. Kwanza tunashukuru sana kutuletea tena miti mipya ili tuitunze na tuitengeneze kama ilivyokuwa ile ya zamani. Na hapa sio hapa tu, ni eneo kubwa ambalo limeharibiwa. Kwa hiyo tunataka turudishe miti yote ili tujue hii ardhi irudi kama ilivyokuwa mwanzo. Unapaona pale juu? Unapaona pale juu kamebaki mti kamoja tu. Sasa pale palikuwa paonekani pale. Kwa hiyo sasa tunajua nyinyi hapa mnakuja kutuanzilisha, lakini sisi wenyewe kama kijiji au kata itakuwa inafanya kazi ya kuzuia humo mote, kuzunguka humo mote mlimo kwa wazi na kuzuia miti tena mingine.
Naitwa Hamza Kasim, ni meneja wa Aviv Tanzania Limited ambao tunajihusisha na kwa kiasi kikubwa kilimo cha kahawa. Lakini pamoja na kujihusisha na kilimo cha kahawa, Aviv kama Aviv tunajali swala la hifadhi ya mazingira. Hifadhi ya mazingira kama mnavyojua ni muhimu sana kwa sababu Tanzania sasa hivi ina kama umuhimu wa mazingira katika maeneo kama ya Tanzania sasa hivi inapata changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa sisi tunajua kabisa mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na kukata miti ovyo. Sasa kama Aviv Tanzania Limited, kwa kulijua hilo swala la hifadhi ya mazingira na hifadhi ya misitu, kwa maana ya kulinda vyanzo vya maji, tumekuwa na kampeni, tunasaidia na serikali kupitia TFS kwa ajili ya kupanda miti, na kwa nyuma pale mnavyoona leo tulikuwa na kampeni kubwa sana ambayo kwa kweli imefunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kupanda miti, kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, lakini vile vile kuhifadhi vyanzo vya maji na uoto wa asili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunavyopanda miti kwa ajili ya hifadhi ya mazingira tuna comply na EUDR, kwa maana European Union Deforestation Authority, ambayo kwa kweli inasimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna misitu inayong'olewa, alafu vile vile watu wanaenda kufanya maeneo ya kazi za kilimo. Kwa hiyo Aviv kama Aviv tuko pamoja na serikali, tuko pamoja na sera hii ya Umoja wa Mataifa kwa ya kuhakikisha kwamba swala la mazingira tunaliweka namba moja, na unaona msitu wetu kule nyuma tunaendelea kushirikiana na serikali kutunza, kuhakikisha kwamba wananchi hawaharibu, japo kwamba baadhi ya wananchi wameingia, lakini kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali ya kijiji, na kwa kupitia Mheshimiwa diwani tumeweza kuelimisha wananchi nini maana ya kuhifadhi yale mazingira ili mwisho wa siku nchi isigeuke jangwa. Nchi ikigeuka jangwa, mwisho wa siku kutakuwa kuna maji, kutakuwa kuna chakula na wananchi watapata njaa. So hiyo ndio theme kubwa, na tuko na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa. Kwa upande wa pili, sisi tunalima kahawa, na kwenye kahawa vile vile unaona kahawa ni sehemu kama misitu, pamoja na kwamba zao ni zao la biashara, vile vile za kahawa kwa mujibu wa sheria ya European Union ya deforestation, tunahakikisha kwamba hatulimi kahawa au hatung'oi misitu ili tupande kahawa. Sasa hiyo ni moja ya theme yetu kama Aviv Tanzania Limited, na tunahakikisha kwamba hili jambo linazingatiwa. Nadhani hayo.